Asante sana Wakurungwa. Asante sana wanazengo. Asante basi wanaukuu wa Mwafrika, basi na historia ya dunia. Nimekumbuka kitu kimoja leo. Nimekumbuka kauli ambayo amewahi kuizungumza jasusi wa zamani wa Ulaya Mashariki. Namzungumzia KGB, nazungumzia Vladimir Putin. Hapa majuzi mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2023 alisema kwamba tunakwenda kupambana na Ujerumani tena. Yaani Putin alikuwa anaongea yani kama vile ameshangaa sana. Yani akasema tunakwenda kupambana na vifaru vya Ujerumani tena. Ni kauli moja nzito sana, ni kauli moja kwa macho ya kawaida unaweza ukaipuuza, unaweza ukamuona Putin kama ni mtu ambaye anashangaza, lakini alikuwa anamaanisha, anashangaa kwamba Ujerumani huyu ambaye Urusi alipambana naye kwenye vita vya kwanza vya dunia, Urusi akapoteza wanajeshi zaidi ya 700,000. Ujerumani huyu ambaye Urusi alipambana naye kwenye vita vya pili vya dunia ambapo Urusi akapoteza watu zaidi ya milioni 25. Ujerumani huyu ndo huyu huyu tena tunakwenda eti kupambana naye. Ujerumani huyu ndo huyu huyu tena ambaye ameamua sasa kuingia vitani tena Urusi. Urusi anachukia sana anaposikia neno Ujerumani. Urusi anachafukwa mno anaposikia neno Ujerumani. Na mtakumbuka wanazengo, katika IBM Channel ndani ya Wababa wa Kivita na historia ya dunia niliwahi kuzungumza kwamba Marekani anamuingiza mkenge Mjerumani. Makala hiyo nimeiandika mimi mwenyewe Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, niliandika mwezi wa 3 mwaka 2022. Nikasema kwamba Marekani anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Watu wakaanza, oh, Mpoki Buya unaongea uongo, Mpoki Buya. Hapana, sio kweli, Mpoki Buya tumekuzoea. Lakini niliandika kwamba Marekani anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Ni kweli kawaingiza mkenge, ni kweli hali ni mbaya, ni kweli Ujerumani taratibu sana, mdogo mdogo sana, amekuwa taratibu sana, anajiingiza ama anaingizwa kwenye mgogoro wa moja kwa moja na Urusi pasina yeye kujua, pasina wao kujua, asijua kwamba ni mchezo mchafu ambao anatengenezwa, kwa sababu Urusi na Ujerumani ni watu ambao wamekuwa hawaelewani kwa kipindi cha miaka mingi sana. Sasa ndio maana Putin akasema kwamba tunakwenda, kauli ya Putin, tunakwenda kupambana na vifaru vya Ujerumani tena. Maana alikuwa anamaanisha kwamba ukizingatia kwamba Urusi alipigana Adolf Hitler, akasema kwamba tunakwenda kupambana na Adolf Hitler mpya. Alizungumza Vladimir Putin kipindi anahutubia taifa, akishangazwa na kitendo cha Ujerumani kuendelea kupambana ama kuendelea kupeleka misaada nchini Ukraine, asijue ya kwamba anaingizwa mkenge. Na Marekani anapoona hali mbaya taratibu sana amegoma Marekani kupeleka misaada nchini Ukraine, amegoma kupeleka makombora masafa marefu NASAMS, ATACMS, amegoma kusaidia ndege za kivita, amegoma kupeleka vifaru aina ya Abrams, akisema kwamba atapeleka vifaru mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Amegoma. Isipokuwa tumeshuhudia kwamba amelazimisha mataifa ya Ulaya, amemlazimisha Ufaransa, Ujerumani, Uingereza kwamba wao ndio wapeleke vifaru nchini Ukraine. Maana ni kwamba Umarekani yeye anajitoa kwenye vita, amewauzia mkenge Umoja wa Ulaya. Mkenge ameuzia Umoja wa Ulaya. Koti ambayo Marekani ameshindwa kulivaa, koti ambayo Marekani ameshindwa kulivaa limempwaya, ameamua koti hilo ampe Mjerumani. Na Mjerumani huyu uchumi wake wote wa Ujerumani unategemea Urusi. Gesi ya Ujerumani toka Urusi, chakula ya Ujerumani toka Urusi, nafaka kutoka Urusi, mafuta kutoka Urusi, kila kitu Mjerumani amekuwa akikipata kutoka Urusi. Kwa uchumi wa Ujerumani umejengwa na malighafi kutoka Urusi, lakini sasa hivi ameingizwa mkenge Marekani na Ujerumani. Yeye hakujua kwamba Marekani anamuingiza mkenge taratibu sana. Ukiangalia wanazengo wa kurungwa, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagazya, ni mimi ninayekuletea taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Taratibu sana ukiangalia, taratibu sana Marekani amefanikiwa. Marekani kafanikiwa kwa asilimia kubwa kumuingiza Mjerumani kwenye ugomvi na Urusi, kitu ambacho Mjerumani mwenyewe hakujua. Marekani anafanikiwa sasa taratibu sana, anataka kuuza ugomvi, anamchonganisha Urusi na Ujerumani. Kumbuka Urusi na Ujerumani watu ambao mara kwa mara wamekuwa wakikutana vitani, vita vya kwanza, vita vya pili. Sasa hivi Urusi na Ujerumani wanaenda kukutana tena nchini Ukraine. Yaani Urusi na Ujerumani wanapigana Ukraine. Na Ujerumani naye ameingizwa mkenge, asijua kwamba ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Anapewa kesi ambayo Mjerumani haiwezi kuifanya. Mjerumani hamwezi Mrusi. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu sana. Watu wengi hawajui kwamba wanaingizwa mkenge. Marekani ni mjanja mno. Na ndio maana sasa hivi Zelensky akaenda kufanya ziara ya kushtukiza. Wewe jiulize mwanazengo. Wewe jiulize kwamba eti Zelensky anakwenda Ulaya. Ziara ya ghafla katua Ulaya. Ameenda kuomba misaada. Tunafahamu kwamba Zelensky amezidiwa vitani. Tunafahamu kwamba hali ni mbaya nchini Ukraine. Tunafahamu ya kwamba Zelensky hana hata risasi. Tunafahamu ya kwamba hana hata jeshi. Hivi ninavyoongea, wajeshi wa Ukraine wamesambaa kote Ulaya. Wako Ufaransa, wako Poland, wako Ujerumani, wako Uingereza, wako Marekani, wamejaa kote Ulaya. Maana ni kwamba Marekani sasa taratibu anajiondoa kwenye vita. Na niliwaambia mwanzo kwamba, niliwaambia wanazengwa kwamba Marekani hana mpango wowote ule na Ukraine, isipokuwa sasa hivi amewaingiza Ufaransa, amemuingiza Uingereza, amemuingiza Mjerumani kwenye ugomvi ambao hata wao wenyewe hawajui chanzo kikuu haswa ni nini. Vita sio siasa. Vita sio siasa. Vita ni vitendo. Ndio maana Putin akawa na hoji akasema tunakwenda tena sisi Warusi ambao tumesaidia Ujerumani, uchumi wa Ujerumani ukakua, tunakwenda tena kupambana na Adolf Hitler mpya. Tunakwenda. Putin alikuwa anawaambia wananchi wa Ujerumani, anawaambia ulimwengu kwamba inashangaza eti kwamba eti tunakwenda tena kupambana na Adolf Hitler mpya. Sasa Urusi amejipanga vizuri. Ndio maana Urusi amekasirika. Urusi amechukia mno. Amechukia mno kuona Ujerumani. Wajiulize kipindi cha Angela Merkel. Kipindi cha Angela Merkel ambaye aliongoza Ujerumani kwa miaka 16. Unaambiwa Angela Merkel akiwa ndo kansela wa Ujerumani alizuia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka 2008. Kwa nini? Kwa nini Angela Merkel alizuia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka 2008? Kwa sababu Angela Merkel hakutaka kuharibu uhusiano uliokuwepo kati ya Ujerumani na Urusi. Uhusiano wa Ujerumani na Urusi kwa miaka mingi sana ulikuwa umeharibika. Vita vya kwanza uliharibika, vita vya pili uliharibika. Sasa Angela Merkel akajenga uhusiano mzuri kati ya Ujerumani na Urusi. Ujerumani akawa mnufaikaji mkubwa wa bidhaa malighafi kutoka Urusi. Sasa baadaye kidogo leo hii Mjerumani huyo huyo anaingizwa mkenge na Marekani, anasukumiwa kwenye ugomvi ambao haufahamu, ugomvi ambao utaigharimu Ujerumani, utagharimu Ulaya kwa ujumla kwa miaka mingi. Na ndio maana hivi ninavyoongea ni kwamba uchumi wa Ujerumani pia umekufa, kwa sababu Ujerumani kauziwa kesi ambayo yeye mwenyewe haiwezi. Uchumi wa Ujerumani umekufa, umedorora. Kwa sababu gani? Wameingizwa kwenye ugomvi wa kiuchumi na Urusi.
Urusi ndio taifa linaloongoza kwa kuwa na malighafi nyingi. Wanasema bosi huwa hanuniwi. Uchumi wa Ulaya wote unategemea malighafi kutoka Urusi. Mataifa ya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo mno. Mataifa ya Ulaya hayana malighafi, hayana resources. Sasa kaingizwa mkenge bila yeye kujua. Wanazengo, mimi niwashukuru sana. Yangu mimi ni hayo, niwaalike wote kwenye kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia. Niwaalike wote kwenye kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25 au ni text WhatsApp kwa namba 0762 15 50 25. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Emwandagasha. Asanteni sana. Wasema swali ya kwamba ya Mungu basi ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi basi ni makombola na mabomu. Huko nchini Ukraine hali bado ni tete, hali ni mbaya, wameishiwa chakula, wameishiwa makombola, hawana vifaru, hawana risasi, hawana wanajeshi wa kutosha. Marekani amegoma kupeleka msaada, amesema mpaka msimu wa joto. Hali ni mbaya. Zelensky amebanwa vibaya, mwana kulitafuta, mwana kulipata.